ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين.
Na wajumbe wetu walipomjia Ibrahim na bishara, walisema, hakika sisi hapana shaka tutawahiliki watu wa mji huu, kwani watu wake hakika wamekuwa madhalim.
قال إن فيها لوطا قالوا نحن أعلم بمن فيها لننجينه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Akasema, hakika humo yumo Luti. Wao wakasema, sisi tunajua zaidi nani yumo humo. Hapana shaka tutamwokoa yeye na ahali zake, isipokuwa mkewe aliyo miongoni mwa watakaokaa nyuma.
ولما أن جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقالوا لا تخف ولا تحزن إنا منجوك وأهلك إلا امرأتك كانت من الغابرين.
Na wajumbe wetu walipomfikia Luti, alihuzunika kwa ajili yao, na moyo uliona dhiki kwa ajili yao. Wakasema, usiogope wala usihuzunike. Hakika sisi tutakuokoa wewe na ahali zako, ila mkeo aliyo miongoni mwa wataokaa nyuma.
إنا منزلون على أهل هذه القرية رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Kwa yakini sisi tutawateremshia watu wa mji huu adhabu kutoka mbinguni kwa sababu ya uchafu wanaoufanya.
ولقد تركنا منها آية بينة لقوم يعقلون.
Na tumeacha katika mji huo ishara iliyo wazi kwa watu wanaotumia akili zao.
وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله وارجوا اليوم الآخر ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Na kwa Madiana tulimtuma ndugu yao Shuaibu, naye akasema, enyi watu wangu, muabuduni Mwenyezi Mungu na iogopeni siku ya akhera, wala msende katika ardhi mkifisidi.
فكذبوه فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Lakini walimkanusha, basi ukawatwaa mtikiso wa ardhi, wakapambazukiwa ndani ya nyumba zao nao wamefudikia.
وعادا وثمود وقد تبين لكم من مساكنهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وكانوا مستبصرين.
Na pia kina Adi na Thamud, nanyi yamekwisha kubainikieni kutokana na maskani zao. Na shetani aliwapambia vitendo vyao na akazuilia njia, na hali walikuwa wenye kuona.
وقارون وفرعون وهامان ولقد جاءهم موسى بالبينات فاستكبروا في الأرض وما كانوا سابقين.
Na pia Karun na Firauni na Hamana. Na Musa aliwajia kwa ishara waziwazi, lakini walijivuna katika nchi wala hawakuweza kushinda.
فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Basi kila mmoja tulimtesa kwa mujibu wa makosa yake. Kati yao wapo tuliwapelekea kimbunga cha changarawe, Na kati yao wapo walionyakuliwa na ukelele, na kati yao wapo ambao tuliwadidimiza katika ardhi, na kati yao wapo tuliowazamisha. Wala Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, lakini walikuwa wenyewe wakijidhulumu nafsi zao.
مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون.
Mfano waliowafanya walinzi badala ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa buibui alivyojitandia nyumba. Na hakika nyumba dhaifu mno kuliko zote ni jumba la buibui. Laiti kuwa wanajua.
إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu anajua kila kitu wanachokiomba badala yake yeye. Na yeye ndiye mtukufu, mwenye nguvu, mwenye hikma.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Na hiyo ni mifano tunawapigia watu, na hawaifahamu ila wenye elimu.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Kwa hakika katika hayo ipo ishara kwa waumini.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na walipokuja malaika wa Mwenyezi Mungu kwa Ibrahimu alayhisalam kwa kumbashiria, walisema kwamba wameamrishwa kuangamiza watu wa mji huo kwa sababu ya kufisidi kwao na kujidhulumu kwao wenyewe kwa ushirikina na kutenda uchafu. Ibrahimu alayhisalam akawaambia malaika, hakika katika huo mji yumo Luti, basi vipi mtawaangamiza hao na yumo kati yao? Malaika wakamjibu kwamba wao wanajua nani waliomo humo, na kwamba wao kwa hakika watamwokoa Luti na hali zake wasipate adhabu isipokuwa mkewe. Yeye huyo atakuwa miongoni mwa wataoangamizwa kwa sababu ya ukafiri wake na uovu wake. Walipoondoka wale malaika waliotumwa kumwendea Luti, naye akawaona, alihuzunika kwa kuwahofia uadui wa watu wake, na akaemewa asiwe na hila ya kuweza kuwalinda. Wao basi wakampozana wakamwambia, kabisa usiuhofu uadui wa kaumu yako juu yetu, wala usihuzunike kwa ajili yetu, kwani sisi hakika tumekuja kuangamiza watu wa mji huu na tutakuokoa wewe na hali zako, lakini mkeo atakuwa pamoja na wenye kuangamia. Malaika wakasema, hakika sisi tumetumwa kutimiliza amri ya Mwenyezi Mungu kwa kuwateremshia watu wa mji huu adhabu itokayo mbinguni kwa sababu ya uchafu wao na ukafiri wao. Na Mwenyezi Mungu akauteketeza mji huu na akaacha humo mabaki yaliyo wazi ili yawe dalili ya kuonyesha aliyowafanyia Mwenyezi Mungu na funzo kwa mwenye kuzingatia. Na Mwenyezi Mungu aliwapelekea watu wa Madiana mtume kutokana na wenyewe, naye ni Shuaibu. Akawaita waishike tauhidi ya Mwenyezi Mungu na wamwabudu yeye tu, na waiogope siku ya mwisho, na watende vitendo ambavyo kwavyo watumai kupata malipo mema kwa Mwenyezi Mungu, na akawakataza kukimbilia kutenda ufisadi katika nchi. Wakamkanusha na wakamuasi. Basi Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa tetemeko kubwa mno lililovunjia majumba yao, wakawa humo wameanguka maiti. Na ewe mtume, watajie hawa waliodanganyikiwa kwa mali zao na madaraka yao vifo vya Adi na Thamudi pale tulipoangamiza, na yapo yamebakia mabaki ya majumba yao yenye kuonyesha utajiri wao. Na sababu ya kuangamizwa huko ni kwa kuwa shetani aliwazaini, aliwapambia vitendo vya viovu na wakamfuata. Basi akawaachisha njia ya haki ambayo walikuwa wakijua kwa kufunzwa na mitume. Na ewe mtume, watajie hawa walioghurika kwa mali yao na madaraka yao Kifo cha Karuni na Firauni na Hamana na aliyowapata katika ada ya Mwenyezi Mungu kuwahiliki wakanushao. Na Mwenyezi Mungu aliwatumia Musa, naye akawa na miujiza iliyo wazi ya kuthibitisha ukweli wake. Lakini wao walimkadhibisha na wakakataa kumwitikia kwa kiburi chao tu. Na wala wao hawakuweza kuishinda kudra ya Mwenyezi Mungu kwa kuikimbia adhabu yake. Kila kaumu katika kaumu zote zilizokadhibisha mitume wao, Mwenyezi Mungu ameziangamiza kwa sababu ya kufuru zao walizozifanya na maasi yao. Baadhi ya kaumu hizo Mwenyezi Mungu walizihiliki kwa upepo wa kimbunga uliowapopoa kwa mawe. Na baadhi yao waliangamia kwa kelele wenye kuvuma wenye kuhiliki. Na baadhi yao Mwenyezi Mungu aliwadidimiza katika ardhi. Na baadhi yao aliwazamisha majini. Wala adhabu hizi hazikuwa ni kudhulumiwa na Mwenyezi Mungu, bali sababu yake ni kwa kufuru yao wenyewe na kutenda maasi kwao. Shani ya hao waongo wenye kumfanya urafiki asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kumtegemea asiyefaa kutegemewa, ni kama shani ya buibui mwenye kuifanya nyumba ya kumlinda, na hali nyumba yake ndiyo nyumba isiyofaa kabisa kutumika kwa ulinzi. Na lau kuwa hawa waongo ni watu wa ujuzi na utambuzi wasingefanya hayo. Mfano waliowafanya walinzi baada ya Mwenyezi Mungu ni mfano wa buibui alivyojitandia nyumba. Na hakika nyumba dhaifu mno kuliko zote ni jumba la buibui laiti kuwa wanajua. Nyumba za buibui anazojenga kwa ajili ya maskani yake na kwa ajili ya kukamatia mateka wake zimeundwa kwa wembamba mno. Kwani hizo ni nyuzi zilizokuwa hadi ya mwisho wa wembamba, zinashinda wembamba wa hariri. Na kwa hivyo mfumo wake umekuwa ni wa mwisho wa udhaifu kuliko nyumba zote walizojijengea wanyama kuwa ni makazi yao. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu anajua vyema upotovu wa kuabudu hiyo miungu ya uongo. Na yeye Subhanahu ndiye mwenye kushinda kila kitu, mwenye hikma katika kuendesha na kuweka sharia. Na mazingatio haya na mfano hii Mwenyezi Mungu anawatajia watu ili wawaidhike na wazingatie. Na hawazingatie haya ila wenye akili ambao wanapima. Mbali na aliyoyataja Mwenyezi Mungu ya visa na mifano na ishara, ipo ishara moja iliyo wazi kabisa, nayo ni uumbaji wa mbingu na ardhi kwa uwezo na hikma, na kipimo kilichokamilika kwa maslaha ya watu. Na katika haya zipo dalili za kweli kwa wenye kuiamini haki.